Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ashurafa. Fasubhana alladhi a'adda ala almuslimina jannatan walau kana abdan habashiyya wa a'adda ala alkafirina an-nar walau kana malikan qurashiyya. Amma ba'd, fasalamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma khairun ba'dahu an-naru bisharrin, ma khairun ba'dahu an-naru bikhairin, wama sharrun ba'dahu al-janna bisharrin, wa kullu na'imin duna al-jannati mahqurun, wa kullu bala'in duna an-nari afiya. Ni maneno ambayo ameyasema mwanazuoni mmoja katika wanazuoni wakubwa wa zama zetu, anaitwa Dr. Muhammad Ratib An-Nabulsi, katika kutafsiri Suratun Naba akatamka maneno haya, anasema ma khairun ba'dahu an-nar bi khairin, hakuna kheri duniani ambayo baada ya hapo kuna moto, hapo hapana kheri. Wa ma sharrun ba'dahu aljanna bisharrin, na hakuna tabu na shari ambayo itafuatiwa na pepo kuwa ni shari. Wa kullu na'imin duna aljannati mahqurun, na kila neema ambayo pepo itakosekana katika neema hiyo, basi ni neema ambayo itadharaulika. Wa kullu bala'in duna nari afia, na kila balaa na misukosuko ambayo hakuna moto ndani ya balaa hilo, basi ni afya. Ni maneno mazito ambayo yanastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Anasema mwanazuoni Muhammad Ratib An-Nabulsi, ma khairun ba'dahu al-khair, ma khairun ba'dahu an-nar bi khairin, yani mtu anaishi katika ulimwengu maisha mazuri, maisha ya taraf, yajidu kulla ma yahtaj fi hadhihi dunya, anapata kila anachokihitajia, ni maisha mazuri. Lakini maisha haya mbele ikawa kuna moto, yani ikiwa hajamwabudu Allah ipasavyo katika maisha haya mazuri ambayo anaishi, baadaye akaja akaangukia katika moto wa Jahannam mbele, basi haya maisha ambayo ameishi katika ulimwengu itakuwa si lolote si chochote. Na maisha ambayo au tabu ambazo atazipata mwanadamu duniani yoyote itakavyokuwa, na iwe ni shida yoyote itakavyokuwa, lakini mbele ikawa kuna pepo kwa mja yule, basi tabu hizi itakuwa si lolote si chochote, mazali mbele kuna pepo. Wa kullu naimin duna aljannati mahqurun, na neema yoyote ambayo mtu atakuwa nayo halafu baadaye akakosa pepo siku ya Kiyama, basi hii neema itakuwa ni yenye kudharauliwa. Wa kullu bala'in duna nari afia, na mitihani yote ambayo atakayopata mwanadamu katika ulimwengu huu, lakini kusiwemo na moto wa Jahannam siku ya Kiyama, basi hii mitihani anayopata ni sasa na afya kwake yeye. Ala sabili almithal, maswahaba na as-salafu salih waliopita wameadhibiwa sana, wamepata balaa kubwa sana, mpaka kuna wengine wakawa wanachanwa kwa misumeno, wengine wakawa wanatiwa katika karai la mafuta ya moto. Hii yote ni mitihani, lakini ni mitihani ambayo baadaye kuna pepo. Sasa hii mitihani yote kwa pepo ya Allah atakayoipata siku ya Kiyama ni kama starehe, ni kama afya. Na hizi starehe ambazo mtu anaishi katika ulimwengu zote, halafu moto atakaopata siku ya Kiyama, basi starehe hizi ni adhabu tupu. Ma khairun ba'dahu an-nar bi khairin wama sharrun ba'dahu al-janna bi sharrin wa kullu na'imin duna al-jannati mahqurun wa kullu bala'in duna an-nari afiya. Hadha ma tayassara i'daduhu wa tahayya iraduhu fi mawa'idh al-atira wa tadhkiri an-nadhira.